Ndugu wasikilizaji wa chaneli yangu YouTube, kwa majina naitwa Zidora Ndijunwa Elias. Kwa wale ambao hawanifahamu, ndo hayo majina yanatumika hapa YouTube. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mhubiri vile vile, kwa sababu uimbaji wa nyimbo za Injili tunamhubiri Yesu yule yule, pamoja ni sawasawa na ile ni hii ni madhabahu ya Bwana. Nawakaribisheni sana kwa mara nyingine tena kwenye hii channel. Leo tuna kipindi kinaitwa Enenda na Bwana. Enenda na Bwana. Leo nimeamua kutumia Isaya leo 61 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Watu tumefungwa mambo mengi. Mwingine hana hata pesa hapa mfukoni, anasema jioni nitakula nini? Watoto shule nitawafanyaje? Oh, fulani ananidai. Oh, sijui sijanunua kiatu. Mambo mengi sana, mboga hamna, chochote. Nenda mbele za Bwana kwa kutumia hii channel yangu Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Hizi nyimbo zote ambazo tayari ziko mle zitakufariji katika shida zote mbalimbali. Shida ndo gereza, shida ndio kufungwa, ndo vifungo ambavyo vipo. Kila mtu ana kifungo chake. Na ile wivu, jirani amefanya hivi, mimi sijafanya, kwa nini na ni kwa nini? Ni kwa nini mtu akachukia? Ni kifungo. Vifungo ni vingi mno, ni vingi mno. Kuwatesa watu ni vifungo, kuwaibia watu ni vifungo, kuwanyanyasa watu ni vifungo, kuwahukumu watu ni vifungo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Msikilizaji, mambo ni mengi sana hapa leo, na atieni moyo tena kwa mara nyingine, kwa upya tena. Yaani Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Naomba uchukue Biblia yako usome zaidi na zaidi na zaidi, naendelea pia kubonyeza hapa YouTube ukapate nyimbo zangu za Injili, ni nyingi mno mno, zitakusaidia kukufungua katika vifungo mbalimbali ambavyo unavisikia hata kwa wengine, labda wewe huna, lakini itakusaidia kujihami, itakusaidia kujua kwamba wengine kumbe wamefungwa. Cha kufanya ni nini? Ni kwenda mbele za Mungu. Hapa kusudi kubwa ni watu tuokoke. Kusudi kubwa tumfate maagizo ya Mungu. Tukiwa kanisani tuendelee kufata maagizo ya Mungu. Tusiwe tu makanisani lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Hiyo nayo ipo. Watu wengine wako makanisani na mwingine anaweza akahubiri lakini anahubiria wengine, yeye hajaokoka. Huko ndo kuokoka. Tufate maneno ya Mungu tukiwa sehemu zozote, tuhubiri tukiwa tumeokoka, tuwe makanisani tukiwa tumeokoka, tushirikiane, tusaidiane, tusaidie wengine. Ndio hii neno la Mungu ambalo linavyohitajika kufanyika. Mungu anatupenda sana. Mungu ni mwema, wasikilizaji. Naomba tuendelee kubonyeza YouTube, andika Zidora Ndijunwa Elias, utapata mambo mengi sana yatakutia moyo sana. Na hapa sasa ni manyunyu, mvua haijanyesha wasikilizaji. Hapa natia moyo sana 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 kabisa. Na wakaribisheni kwenye channel yangu inaitwa Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Utatuona hata sehemu zingine, lakini mahala original ni YouTube. Karibuni sana tena wasikilizaji. Naomba muendelee kufuatilia nyimbo za Injili za kwangu, ziko pale, ni Biblia tosha. Lakini sio kwamba msiende makanisani, pale napo ni madhabahu ya Bwana. Nawakaribisheni sana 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 tena, karibuni sana. Wakati wote ukibonyeza utapata mambo yote, wakati wote, hata ukiwa kazini usiseme nimemisi. Usiku bonyeza utapata, usiku wa manane amka bonyeza utapata. Masaa 24 nafanya kazi. Karibuni sana kwenye hii channel Zidora Ndijunwa Elias YouTube. Namba zangu za simu 0753177178. Narudia namba za simu 0753177178. Karibuni sana kwenye hii channel YouTube, majina Zidora Ndijunwa Elias. Msikate tamaa, msikate tamaa wasikilizaji. Mungu atatufungua iwapo tutaendelea kumtumikia Mungu na kufuata maneno ya Mungu na maagizo ya Mungu. Karibuni sana sana, naomba muendelee kubonyeza hapa, ni madhabahu tosha, itawasaidieni sana. Natieni moyo sana, msirudi nyuma wala msihangaike. Channel hii itawasaidieni sana. Karibuni sana jamani. Bye.